Wanasema walimwengu ya kwamba basi mfumo wa Kibabylon na maisha magumu basi kwa mwanadamu, matatizo mengi ambayo yamekuwa yakitukumba sisi viumbe, ambayo yamekuwa yakitukumba sisi wanadamu, basi kwa asilimia kubwa inakuwa tumesababisha wenyewe, ama matatizo mengine yamekuja basi tukiwa bado hatujajiandaa. Hasa kubwa kuliko ni wazi kwamba wanasema huko bunge la Marekani limependekeza ya kwamba bunge la Marekani ambayo ndio bunge bora zaidi duniani kwa nyinyi wakulungwa, bunge la Marekani ambayo ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani, bunge ambayo limejipa cheo jukumu la kusimamia na kubadili sera na kupanga jinsi dunia inavyotakiwa kwenda. Basi bunge la Marekani pia baadhi ya wabunge wamesema kwamba ili kumsimamisha Vladimir Putin, wasikiliza wa ndugu zako, ili kumsimamisha Vladimir Putin, ili vita viishe, ndio mambo yale yale ambayo ya William Burns. William Burns ambaye ni kiongozi mkuu wa CIA yuko Marekani, ambapo ilisadikika ya kwamba mnamo mwezi wa kwanza alienda Urusi kimya kimya na kudai ya kwamba wako tayari kama Marekani kumpatia Urusi 20% ya ardhi ya Ukraine ili Urusi aache vita. Taarifa hizi zilikuja baadaye zikapigwa pini ya kwamba ni taarifa za uongo. Sasa nikasema kwamba huenda, kwa sababu tupo katika ulimwengu wa propaganda, huenda ni kweli William Burns huyu mtaalamu wa CIA alikwenda moja kwa moja katika viunga vya Moscow na kuongea na Putin ya kwamba eti Marekani kama Marekani, yani Marekani kama Marekani, wao wako tayari kumpatia Urusi 20% ya ardhi ya Ukraine ili Urusi aachane na vita. Lakini Dmitry Peskov, msemaji mkuu wa serikali ya Marekani na serikali ya Moscow, akasema kwamba huo ni uongo. Akasema kwamba hizo ni propaganda. Akasema kwamba hakuna ukweli wowote wa hicho ambacho kimekuwa kikizungumza. Sasa wanasema lisemwalo lipo na hata kama alipo basi nakuja. Wanasema yajayo yatakufurahisha, lakini mimi nawaambia kwamba yajayo wanazengo hayafurahishi hata kidogo, isipokuwa yajayo yatakushangaza. Sasa bunge la Marekani ambalo ni bunge kubwa, bunge la Marekani limepiga kura, wamesema kwamba wao wanashauri ya kwamba ili vita viishe. Wasikilize ndugu zako Mwakilembe, wasikilize hawa ndugu zako Santiago, wamesema kwamba ili vita viishe basi tuipatie yale majimbo manne yote, kuna kwamba Zaporizhzhia, kwa maana kwamba Donbass yote ile ambayo inahusiana na mambo ya Luhansk na Donetsk, kwa maana kwamba ya Kherson pamoja na majimbo mengine yote. Basi majimbo hayo ili vita viishe, majimbo hayo tumwachieni Urusi. Hao ni wabunge wa Marekani, sio mawazo yangu mimi, sio mawazo ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ama sio mawazo ya Isaya Benson Mwakilembe, ama sio The Rich Voice ama Santiago na wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Hayo ni mawazo ya wabunge wa Marekani. Wamechoka na vita, wamechoshwa, wameona mbali ya kwamba Marekani hata afanyeje hawezi. Na mimi niliwaambia mwaka jana, na mimi nimewaambia mwaka huu mwezi wa kwanza huu kuelekea mwezi wa pili, na nitaendelea kuwaambia kwamba Marekani ni mpambe tu. Marekani ameshaona wazi ya kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinamuingiza hata yeye kwenye madeni. Hakuna, ni uongo. Marekani hadaiwi, ni kiini macho tu wanaodanganya ulimwengu. Nani amekwambia Marekani hadaiwi? Nani ambaye amekwambia kwamba Marekani hadaiwi? Marekani, pesa ya Marekani ambayo ndo dola, dola ya Marekani haichapishi bure. Dola ya Marekani inamilikiwa na kampuni kubwa la Wayahudi. Dola ya Marekani inamilikiwa na kampuni kubwa, kampuni ambayo inachapisha dola ya Marekani ni ya Wayahudi, na serikali ya Marekani dola hizi yenyewe pia inauziwa. Yaani katika kila dola ambayo inatoka, kufahamu ya kwamba kampuni hiyo ina share zake pale. Marekani anadaiwa na taarifa ni kwamba deni la Marekani limefika kikomo, mpaka hapo Marekani alipofika hakopesheki tena, adaiwa zaidi ya trilioni 32 dola trilioni 32.
Madeni yamekuwa mengi. Bunge la Marekani limekaa tarehe 6, tarehe 7 kujadili namna gani je, Marekani aendelee kukopeshwa ama apunguze matumizi ama alipe kwanza pesa. Marekani mwenyewe amezidiwa, mambo ni magumu. Mfumo wa Kibabylon na maisha magumu kwa binadamu ndo siri iliyopo, ndo siri ya wale wanaojiita ma Freemason, ndo siri ya wajenzi huru, ndo siri ya kina Black Rocks, ya kwamba lazima kuwe na maisha magumu kwanza kwa binadamu ili mkubali baadhi ya mambo. Maisha yanapokuwa magumu, baadhi ya ajenda mtakubali tu. Baadhi ya ajenda za Marekani, ajenda za kishetani, ajenda ambazo nyinyi hamzitaki. Sasa kwa kuwa hamzitaki, kinachofanyika ni kwamba Marekani na wengine wote na wenye dunia wanatengeneza maisha magumu kwa binadamu ili wawe na uwezo wa kupenyeza ajenda zao, na mtakubali tu, mtake mstake, mtakubali tu. Maisha magumu kwa binadamu. Sasa bunge limesema kwamba itabidi Ukraine majimbo ya Urusi yale yote apewe tu Urusi, hakuna namna. Hakuna namna, itabidi majimbo yale apewe tu Urusi, abaki nayo. Hii ni maana yake ni kwamba Marekani hawako tayari kuendelea na vita. Wamechoka. Umoja wa Ulaya, umesikia Uingereza? Uingereza naye amefilisika. Umoja wa Ulaya sasa hivi uko out of cash. Umoja wa Ulaya uko out of cash. Tuliwaambia mwana, vita ni gharama. Vita ni uchumi. Kama huna uchumi wa kutosha, usiingilie vita hata ambavyo havikuhusu. Hata kama vita ni vya jirani yako, usiingilie kama huna uchumi wa kutosha. Zelensky anapigwa kama mbwa koko. Hakuna namna. Marekani hana mpango wote. Bunge limeshauri. Bunge la Marekani limeshauri, muachieni Urusi au majimbo manne. Muachieni Urusi au majimbo manne. Sasa wachague, sababu serikali ya Zelensky yenyewe ni ovyo. Serikali yenyewe ya Zelensky wala rushwa wakubwa ni ovyo, hawawezi hata kujisaidia, hawana hata shilingi 10. Marekani ataisaidia mpaka lini? Hawezi saidia mpaka mwisho. Bunge la Marekani limesema kwamba wachague moja, mumwachie Urusi majimbo yake yote manne ili vita viishe, au muendelee kuteseka na kuishi maisha magumu. Hali ni mbaya. Bunge la Marekani limesema hivyo. Tuliwaambia mwanzo, Marekani huyu ni nipe nikupe, hawafanyagi biashara ya hasara siku zote, mwanzo mwisho. Marekani yupo kimaslahi zaidi. Hata anapokuchekea chekea, fahamu kwamba ana maslahi. Anapokuchekea ujue ana maslahi yake pale. Sasa hali imekuwa ni tofauti huko nchini Ukraine, huko Bakhmut watu wamevurugwa, wamechanganyikiwa. Unaingia vitani alafu huna uchumi, unafikiri itakuwaje? Unaingia vitani alafu uchumi huna, unaenda kupigana vita, unaenda kusumbua watu. Unaingia vitani alafu teknolojia ya vita huna, unakwenda kupigana vita, unaenda kusumbua watu. Unaingia vitani huna jeshi bora, sasa unapigana vita au unasumbua watu. Unaingia vitani wategemea usaidiwe na majirani ndio ushinde vita. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Walisema Waswahili, fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa Zelensky anataka apewe msaada tu, apewe msaada tu, na wenzako wanaishije? Wenzako wanaishije? Kwa hiyo Umoja wa Ulaya na nani huyu anaitwa huyu Mwingereza amesema kwamba yeye mpaka sasa hana hela tena za kupeleka kuipa NATO. Uingereza amesema hana hela tena za kuipa NATO, kwamba hali yao ni mbaya, uchumi wao umeyumba. Ujerumani hivyo hivyo, hali ni mbaya huko nchini Syria na Uturuki. Basi ndugu zetu wamekumbwa na msiba mzito. Tetemeko la ardhi limeathiri pakubwa. Idadi ya watu waliokufa mpaka sasa imefika mpaka 5,000 na huenda ikaongezeka zaidi kwenda mpaka 10,000, 6,000, 7,000. Dunia bado inapambana, lakini hali huko nchini Syria Na huko nchini Uturuki imekuwa ni mbaya zaidi. Na huko nchini Ukraine Zelensky bado anapumulia mashine, bado hali ni mbaya, bado vifaru vinaharibiwa. Na Vladimir Putin amesema kwamba nyie pelekeni vifaru tu, hamna shida. Kwa kuwa mmeamua kupeleka vifaru, nyie pelekeni vifaru, sisi hatutapeleka kifaru hata kimoja, ila cha moto mtakiona. Amezungumza Putin, amesema kwamba sisi hatutapeleka kifaru hata kimoja. Kuna kwamba Urusi wao hawapeleki kifaru hata kimoja. Amesema nyie Umoja wa Ulaya, si Ufaransa, si Ujerumani, si Uingereza na Marekani, nyie pelekeni vifaru, lakini sisi kama Urusi hatupeleki kifaru hata kimoja, lakini cha moto lazima mtakiona tu. Kauli ya Vladimir Putin ameongea. Mimi yangu ni hayo wanazengo. Nawaalika wote katika kundi la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Nawaalika wote katika grupu la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia, tukapate taarifa na maarifa, tukajikomboe kifikra ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Basi utapiga namba 0762 15 50 25. Utapiga namba 0762 15 50 25 ili kujiunga na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa hiyo huko ulimwenguni mambo ni magumu kama nilivyowaambia ya kwamba Marekani hakuwahi kuwa na malengo na Ukraine. Sasa hivi wabunge wamemshauri Joe Biden. Wamemshauri Joe Biden ya kwamba atake asitake lazima ayaachie majimbo manne, amwachie mwenye majimbo. Na mwenye majimbo manne ni nani? Ni Urusi. Na mwenye Urusi ni nani kwa sasa? Ni Vladimir Putin ndio mwenye Urusi kwa sasa. Na pressure imekuwa kubwa. Ameshauriwa Zelensky ya kwamba naye akubali akatae, lazima aondoe vikosi vyake huko Bakhmut, kwa sababu nje hapo hakuna dalili yoyote ile ya kwamba Zelensky atashinda. Mbali na kwamba anapewa misaada, anapewa pesa, mifumo ya ulinzi, lakini dalili zinasema kwamba muda hauko upande wa Zelensky, muda uko upande wa Urusi. Kwa hiyo Biden ameshauriwa kwamba aondoe vikosi kama anataka amani. Nje hapo basi aendelee kukipiga, aendelee kupigwa kama mbwa koko. Lakini pia vile vile wana Marekani wengi ndani ya bunge la Marekani, wabunge wengi ya Democrats ni zaidi ya asilimia 37 tu ndio wanaomuunga mkono Joe Biden ili agombee tena kwenye uchaguzi wa mwaka 2024. Lakini asilimia 52 ya wabunge ndani ya Democrats wao hawataki Joe Biden aendelee agombanie tena 2024. Niliwaambia mara kwanza ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu, na bado huu ni mwanzo tu. Asante sana Wakulungwa, asante sana wababa wa kivita wanaokubwa Mwafrika na historia ya dunia. Vita visikike kwa jirani yako, ugomvi wako wewe na maadui zako na majirani zako usihamishie wapita njia. Ugomvi wako wewe na majirani zako basi usihamishie wapita njia. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwanda.